Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV Online? I hope uko poa na unaendelea kufuatilia habari zetu. Jina langu ni Shafida Honest, lakini wananiita Mr Updates, na kwa sasa nimekuletea updates ya mazishi ya aliyekuwa muigizaji au tunaweza kuita mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana misemo ya busara ambaye anafahamika kwa jina la Charming Charlz. Of course tulikuletea updates kuhusiana na kifo chake, lakini pia tulikuletea sababu za kifo chake na tulikujuza pia kuhusiana na wasanii ambao wameumia sana kuhusiana na kifo chake. Tulikujuza pia kwa Clam ni moja kati ya watu ambao alishawahi kufanya nao kazi Charming Charlz, lakini pia Ndalo, Steve Mweusi na wengi pia kama vile Mwakatobe, na moja kati ya love ambayo waliifanya familia Weusi, of course Steve Mweusi familia yake walitunga wimbo na walishuti pia video kuhusiana na kifo cha Charming Charlz. All in all kuhusiana na mapenzi ambayo walikuwa naye wakati wa uhai wake. Lakini kwa sasa tunakuletea pia updates kuhusiana na mazishi ya Charming Charlz. So masaa kadhaa yaliyopita tayari mazishi yamefanyika uko jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buza. Kwa ambao wanaofahamu zaidi mji au jiji la Dar es Salaam, of course watakuwa wanayafahamu makaburi ambayo yapo mtaa wa Buza, karibia na mwisho wa lami. So ndio makaburi ambayo amezikwa kipenzi chetu, mshikaji wetu Champion Charming Charlz. It means tayari ameshapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Rest in peace Charming Charlz. Lakini kubwa, kuna wasanii wengi ambao walikuwa wamehudhuria mazishi yake kama vile Clamvevo, Bailam, tulimuona pia Mr Mwanya na wengi sana ambao waliweza kuhudhuria mazishi yake huko mtaa wa Buza ambako mpendwa wetu Charming Charlz amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Rest in peace Champion Charming Charlz. Ebana, Charming Charlz mazishi yake ni moja kati ya mazishi ambayo yamewaliza watu wengi by the way, lakini tumeona pia mama mzazi wa Charming Charlz alitokwa na machozi mengi, lakini pia alikuwa amelia pia kwa sauti tena kwa uchungu sana, akiona watu wengi wamejaa wanamuaga mtoto wake Charming Charlz. It means hatumuona tena. Ni pigo kubwa sana kwa mama mzazi wa Charming Charlz, lakini pia ni pigo kubwa kwa wasanii ambao tayari alishafanya nao kazi na wasanii ambao alipanga nao project nyingi, lakini pia kwa mashabiki wa Charming Charlz, wengi wamehuzunika na wengi wamelia. It means vilio pamoja na huzuni zilitanda sana kwenye mazishi ya mpendwa wetu Charming Charlz. Lakini kubwa tunamwombea tu kwa Mungu ampumzishe kwa amani, lakini pia ampunguzie adhabu ya kabri na ampe kauli thabiti. Tunampenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Ebana, Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kukujuza mengi ambayo yali happen msibani, lakini kubwa ni simanzi pamoja na vilio ambavyo vilikuwa vimetanda baada ya kuagwa kwa mwili wake Charming Charlz na kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Ebana, watu wengi wamehuzunika, wasanii walikuwa wana huzuni by the way, mashabiki wa Charming Charlz, majirani zake, lakini pia washikaji zake, wajomba, shangazi zake pia Charming Charlz. Of course wengi walitokwa na machozi, wengi walilia sana, wengi waligaragara chini by the way. Tuliona kuwa walimpenda sana Charming Charlz na kama ambavyo sisi tulimpenda pia, lakini ndugu jamaa na marafiki wamehuzunika sana kwenye msiba wa kaka yetu, brother wetu, mshikaji wetu, lakini pia mmoja kati ya waigizaji nguri. Of course tunafahamu kuwa Charming Charlz alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana misemo mizuri sana, na tulikuletea pia video clip ambayo alikuwa ameiongea kabla ya kifo chake. Moja kati ya video ambayo iliwaliza wengi ni kuhusiana na mazishi ya mtu pindi ambapo anakufa. So kuna washikaji ambao wanajaa msibani kwake, wengine wanaweka simu silent, hawazungumzi tena stori za bata. Na leo leo pia tumeona kile kitu ambacho alikiongea kwenye video clip ya siku kadhaa kabla hajafariki kimetokea kwa washikaji zake baada ya kuwa na huzuni wakati wanasubiria maiti yake. Ebana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Mnahakikisha hampitwi na Habari zote ambazo tunazidropisha on time. Lakini niwakumbushe wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, YouTube channel ambayo tunakuletea habari za ukweli pamoja na habari zote za uhakika. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini kabla sijakuaga pia nikukumbushe tu, unaweza kutuandikia maoni yako kwa namna ambavyo ulikuwa unamkubali marehemu Charming Charlz, lakini usisahau pia kuandika RIP. It means tutakuwa tunaendelea kumwombea kwa Mungu ampe kauli thabiti. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.